Letu kutoka kitabu cha Esta sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Somo letu linahusu kupigana na upinzani. Somo letu linasema kupigana na upinzani. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya majira haya mazuri ambayo umetupa tukajifunza neno lako la uzima. Asante kwa mambo makuu mengi yamefanyika, e Bwana, maana mkono wako umekuwa pamoja nasi na watumishi wako na vipindi vyote. Asante kwa ajili ya ibada nzuri ya kusifu na kuabudu, na asante kwa sababu Mungu umetupaka mafuta kusema mbele zako, na kushukuru. Amen. Kupigana na upinzani. Katika hali ya kawaida, dunia imekaa katika hali ya upinzani. Dunia imekaa katika hali ya upinzani. Na cha ajabu sana ni kwamba ukisoma, wale ambao mnasoma, mmepita shuleni huko, nasema kwamba kuna nguvu ya mvutano. Ule ndio upinzani, kuna nguvu ya mvutano. Ukitaka kwenda juu, ile nguvu inakushusha chini, inakwambia hakuna kwenda juu. Inakwambia shuka chini. Wakati unataka kwenda juu, hata kama juu kuna maembe, hata kama juu kuna matunda mazuri, hata kama juu kuna kitu ambacho kina maisha yako yote, kila ukitaka kwenda juu inakwambia shuka chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ni mvutano ambao ni upinzani, na hivyo hivyo katika maisha yetu sisi yamejaa upinzani. Sasa waliokoka tunapata kufahamu vitu vya tofauti na watu ambao hawajaokoka. Ijapokuwa watu pia ambao hawajaokoka wanaweza kuwa wanafahamu kwa sehemu, lakini sio katika nuru, katika maarifa ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kuna upinzani kila wakati katika maisha yetu, na huu upinzani hautaisha. Ila utakuwa unatoka kiwango kwenda kiwango, kiwango kwenda kiwango, kiwango kwenda kiwango, kiwango. Mtu anasema kwamba unajua sasa hivi kulikuwa kuna upinzani sana siku za nyuma, lakini upinzani umeisha. Upinzani hauishi. Ila unaweza ukashinda na ukawa juu ya upinzani, upinzani ukawa chini, wewe ukawa juu. Haleluya. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Nimewapa amri. Maana yake ni nini? Anamaanisha kwamba mtatembea juu, alafu chini kutoka kuna ule upinzani, na ule upinzani hautawafikia hapo juu. Lakini mpaka mtakapokuwa mmekwisha kuwa na ufahamu mzuri, mpaka mtakapokuwa mmekwisha kuwa na nguvu za kutosha, mpaka mtakapokuwa tayari mmeshakuwa wana wa Mungu, mnaweza mkatembea juu ya huo upinzani. Anasema nimewapa nguvu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema kwamba nimewapa nguvu zaidi ya nguvu. Haleluya. Nimewapa nguvu zaidi ya nguvu. Maanake ni wenye nguvu wawili wanapigana. Wewe una nguvu na mwingine upande mwingine ana nguvu. Lakini wewe nguvu ulizopewa zaidi ya nguvu za huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa haimaanishi kwamba upinzani utaondoka, hapana. Ile itategemea zile nguvu ulizopewa ambazo ni nyingi sana kupita huyu, jinsi utakavyozifanyia kazi. Ndio maana kuna vitu vingi, kuna matukio mengi ama kuna vitu vingi vya kufanya katika nyumba ya Mungu. Unaambiwa fanya hivi utabarikiwa, fanya hivi utabarikiwa, utabarikiwa. Tunaishia neno kubarikiwa, lakini unafanya accumulation, unafanya makusanyo ya nguvu. Kila unachokifanya kwa Mungu unafanya makusanyo ya nguvu kwako. Na jinsi makusanyo hayo ya nguvu yanapokuwa mengi kwako, ndipo unapoanza kuona umeshinda upinzani. Lakini sio kwamba upinzani umetoweka, upo ule upinzani, lakini umeanza kuwa juu na upinzani uko chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hawawezi kuishi bila kusema uongo. Wengine hawawezi kuishi bila kutukana. Wengine hawawezi kuishi bila kudhulumu. Lakini jinsi unavyoendelea kujichochea kwa Mungu, sio kwamba uongo umeisha duniani, uongo upo. Sio kwamba ile hali ya kutukana imeisha duniani, hali ya kutukana ipo. Na atmosfera zake zipo, kila hali ina roho yake. Na zile roho zipo zinafanya kazi. Lakini wewe unakuwa juu, zile roho zinakuwa chini. Sio kwamba zile roho zimeondoka, zipo. Haleluya. Kuna mtu anaweza anaishi bila kufanya uzinzi. Sio kwamba roho ya uzinzi haipo.
Na sio kwamba ule upinzani wa kurudisha kuingiza kwenye uzinzi haipo. Ule upinzani upo kwa sababu hauwezi kumaliza, ila unaweza kushinda na ukatengeneza mwendo ukiwa juu na zile roho zikawa chini. Ila siku ambayo ukipelea, ukipwaya kwenye mambo ya Mungu, unashuka chini tena, unakutana na uzinzi, unakutana na uongo, unakutana na unywaji wa pombe, unakutana na uvutaji wa bangi, upo hapa chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaona mtu mzuri, ameokoka vizuri, kijana anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, anaendelea vizuri. Kuna mambo fulani akishayapuuza tu, lazima arudi kule chini. Akisharudi chini, anakuta zile roho zote zipo. Zipo, ni kama zilikuwa zinakusubiri. Hakuna iliyokufa hata moja. Zipo. Kwa hiyo lazima ufahamu kupigana upinzani ili uende juu, alafu hizo roho zote zikae chini. Uongo, hila, usuda, uzinzi, uasherati, uuaji, utukanaji, uwe chini alafu uwe juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni system pia, ni mfumo. Ni mfumo. Manake kila wakati ukiwa chini unakutwa na yale maroho. Ukishakutwa na yale maroho manake tayari uko duniani. Huko chini kwenye haya maroho ndiko kunaitwa duniani. Na huku juu ambako hizo roho haziwezi kukufikia kunaitwa rohoni, katika ulimwengu wa roho wa Mungu Baba. Biblia inasema kwamba enendeni kwa roho, msienende kwa mwili, enendeni kwa roho, wala mtazitimiza tamaa za mwili. Maanake muwe juu. Haleluya. Wala hamtakushuka huko chini. Ukishashuka huko chini, tayari huko chini ni duniani. Sasa mtu gani ambaye ataweza kusimama huko juu akawa constant amesimama huko juu? Ndio maana Biblia inasema kwamba kuna vitu ambavyo ni permanent kwenye maisha yako. Permanent. Nasema kwamba dumuni katika kuomba na kukesha. Dumuni katika kuomba na kukesha. Inasema kwamba kesheni msije mkaingia majaribuni. Kesheni msije mkaingia majaribuni. Yaani muda wote. Kukesha maana yake ni nini? Kukesha kwenye Kiswahili na kwenye Kiingereza ni vitu tofauti. Kwenye Kiingereza kukesha kunamaanisha kwamba uwe makini muda wote. Sasa aliposema kwamba kesheni, maana yake mchana umekesha, asubuhi unakesha, usiku unakesha, kila mahali, jioni unakesha, muda wote. Ukiwa kwenye gari unakesha, hakuna sehemu ya kulala. Haleluya. Kwa sababu kukesha kwenye Kiingereza wamesema watch. Watch maana yake angalia, usifunike macho. Unapotembea angalia sana. Mungu anamwambia Joshua kwamba upate kuangalia kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa humo, upate kuangalia, sio ufunike macho, upate kuangalia kutenda. Kwa macho yako yawe wazi ili uangalie kutenda kikamilifu ni nini. Hapa ni sawa, sio sawa. Uangalie usio kapitiwa. Kupigana na upinzani. Haleluya. Tutakwenda kusoma sasa andiko hapa, kitabu kile cha Esther sura ya 3. Biblia inasema sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Nitasoma. Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedata Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamhalifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhibika sana, akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, Maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Haleluya. Hii nchi ambayo Ahasuero alikuwa anatawala kubwa sana, inaonekana ni kwamba ni kutoka katika nchi za Kiarabu mpaka Ethiopia, na zile nchi vipande vipande viliitwa majimbo. Utasikia masuala ya majimbo. Ilikuwa majimbo kama 120, kama unazungumza kama nchi 120. Ni kama Marekani leo kuna majimbo 53. Inaitwa United States. Zile states ni nchi. Yaani zile ni nchi 53 zimeungana zinaunda Amerika. Haleluya. Kwa hiyo ukisema kwamba nimeenda Marekani, maana yake umeenda kwenye nchi ambayo imeunganishwa nchi 53. Ni nchi kubwa sana hiyo. Ina hazina tofauti tofauti ambazo Mungu ameweka katika kila nchi, lakini wameungana wao. Sasa hii ilikuwa na majimbo 120. Huyu mfalme Ahasuero alikuwa anatawala. Na katika utawala wake ameugawa katika majimbo, magavana wapo kwa kila jimbo. Tutasoma hii habari yako utaelewa vizuri. Hiki ni kitabu cha Esther ambacho hakina neno Mungu ndani yake. Katika Biblia yote, kitabu peke yake hakina neno Mungu. Ndio hiki cha Esther. Lakini ni kitabu kizuri sana kwa sababu kimemsema Mungu katika picha ya watu. Kwa sababu hakuna kitabu kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo ambacho hakijamsema Mungu. Ijapokuwa neno Mungu linaweza likawa halipo. Lakini hakuna kitabu kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo hakijamsema Yesu. Ijapokuwa neno Yesu linaweza lisionekane. Lakini Yesu utakuta amesemwa. Mfano kwa Ayubu. Ayubu anasema kwamba nami najua kuwa mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama juu ya nchi. Alikuwa anasema Yesu kwa sababu Yesu anafahamika kama mtetezi, lakini pia anafahamika kama advocate. Haleluya. Anasema yuko advocate, yuko wakili wangu. Na huyu wakili wangu hajafa, yuko hai, atasimama juu ya nchi. Atasimama. Nina wakili. Katikati ya maumivu Ayubu anasema kwamba nina wakili. Na wakili wangu hajafa. Macho yake yanaona, shida nilionayo anaiona, huzuni nilionayo anaiona, atasimama. Hapa alikuwa anasema Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo katika maana ya kuandikwa neno Mungu, kitabu cha Esther hakijaandika neno Mungu. Lakini kama nilivyokuambia ni kitabu kizuri sana na kimefafanuliwa vizuri sana. Hapa tunaona habari ya mtu anaitwa Mordekai. Lakini umeona habari ya mtu anaitwa Haman. Na Biblia imeanzia habari ya Haman kupandishwa cheo. Haman akapandishwa cheo. Haleluya. Nazungumza habari ya kushughulika na upinzani. Haman amepandishwa cheo. Alipopandishwa cheo, anaanza kupita kwenye malango akitaka heshima inayotokana na cheo alichonacho. Kwa mara kwanza alikuwa mtu wa kawaida kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho. Alikuwa akipita huko watu wanasemeana na kuendelea, hapakuwa na shida. Lakini cheo alichokipata kilikuwa kinaambatana na heshima. Hakuna cheo bila heshima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila cheo mtu anachokipata kimefungamanishwa na heshima. Kimefungamanishwa na utisho. Kimefungamanishwa na nguvu. Kwa hiyo huyu mtu amepata cheo. Alipopata cheo, kile cheo kinaamuru kwamba kila sehemu anapofika watu wamwinamie. Ndio cheo kinasema hivyo. Sio yeye, ni cheo kinasema. Haleluya. Na hii na mfalme ameisema kwamba ndivyo inavyotakiwa iwe. Sasa huyu mtu akawa anapopita sehemu fulani wale watu wanainama. Lakini kuna mtu anaitwa Mordekai. Huyu Mordekai hakuwa anainama. Amepita huyu mtu Haman. Watu wakainama. Afu wenzake wakamuona, mbona huyu inami mkubwa anapita, mbona hujainama? Nafikiri kuna debate. Yaani kuna mahojiano. Kwa nini ukuinama wakati mkubwa anapita? Kwa sababu Mordekai alikuwa mlinzi. Mlinzi wa geti kubwa la kuingilia katika mji. Na ukiingia katika ule mji ndio unaenda kwa mfalme. Manake lile geti ni kama la manispaa.
Unaweza ukaingia kwa mfalme, unaweza ukaingia kwa malkia, ukishakuwa umeingia kwa ile geti. Kwa hiyo ni geti ambayo ilikuwa inalindwa sana, ni ikulu sasa tuseme. Lugha nzuri itakuwa ni ikulu, State House. Kwa hiyo Mordekai anapoingia ikulu, no, Haman anapoingia ikulu, Mordekai akiwa pamoja na walinzi wenzake wanapaswa kuinama, lakini Mordekai hainami. Walinzi wenzake anamwambia, mbona hauinami? Mordekai anasema kwamba mimi ni Myahudi. Haleluya. Kitendo cha kuinama ni kitendo cha kusujudia, na kitendo cha kusujudia maana yake kwamba hiki ni kitendo ambacho sisi tumefundishwa, tunatoa kwa Mungu. Hii ni heshima tunatoa kwa Mungu peke yake. Haleluya. Huyu Mordekai anafahamu, lakini kumbuka wako utumwani. Alifahamu lini wako utumwani. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha atakapokuwa mtoto, hata atakapokuwa mzee hata iacha. Anajuaje sasa ni mtu mzima huko utumwani? Alilelewa vizuri akiwa mtoto mdogo, alifundishwa akaelewa mafundisho. Tunafundisha watoto hapa ambao wanaenda kukojoa muda wote, hata mtoto haelewi, wengine wanalala tu. Umeona huyo hapo Justin ameshaanza kulala, mwenzako hapo. Mwamshe mwenzio kanisani akiwa amelala. Wale wale mamiungu ya kule unakuwa nayo hayo hayo, hautaki kujitofautisha. Sasa Mordekai alikuwa amejifunza akiwa mtoto mdogo nyumbani, lakini wakati wa makuzi yake wakatekwa. Ni kama unazungumza habari ya kina Abednego, Meshach, Shadrach. Unazungumza habari ya kina Daniel, unazungumza habari ya kina Ezekiel. Hao watu walitekwa, wakina Ezra, wakina Nehemia, walijifunza wakiwa watoto. Haleluya. Kwa sababu huwezi ukajua kesho itakuwa wapi. Kesho hautakuwa Upendo Living Church. Kesho utakuwa somewhere else, utakuwa sehemu nyingine huko tofauti. Na hata kama utaenda kwenye kanisa la wokovu, je, wamekaa katika mstari? Lazima unafahamu. Ubebe ufahamu ulio sahihi ili ukajisimamie sehemu yoyote utakapofika, ili uweze kupigana na upinzani. Shetani yuko anakuangalia, idara zake zinakuangalia. Ukishatoka Tabora, idara ya shetani Shinyanga inakupokea. Kutoka Shinyanga, idara ya shetani Dar es Salaam inakupokea. Kwa hiyo inategemea ulikuwa umekaaje, na wanafahamu kwamba hapa umekataa kitu gani, kule wanakuletea kitu kingine tena. Haleluya. Kama ambavyo unapanda utukufu kwenda utukufu, ndio maana hata kujaribiwa utajaribiwa kutoka jaribu kwenda jaribu. Hauwezi ukasema unapanda kwenda utukufu kwenda utukufu bila jaribu kwenda jaribu, kwa sababu hakuna kupanda kwenda juu kama hakuna mtihani ama hakuna kujaribiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu anaitwa Mordekai akasema, sisi ni Wayahudi Bwana, taifa lote sisi tunamwabudu Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na nchi, tunamwita Mungu wa Israeli. Huyo ndio baba yetu, huyo ndio katembea na kina baba yetu akina Musa, huyo ndio katembea na kina baba yetu akina Daudi, huyo ndio pekee sisi tunamwabudu. Huwa hatuinamii kitu kingine chochote kile. Ukimwona Myahudi sehemu yoyote, anamwambia walinzi. Tunafahamu ukimwona Myahudi sehemu yoyote hawezi kumwinamia mtu yeyote. Aha, walinzi wakaona okay, kumbe nyinyi ndivyo mlivyo. Ndivyo tulivyo. Wale walinzi wanaenda kufikisha habari sasa kwa Haman. Wanamwambia Haman, yule mlinzi katika walinzi walioko pale getini kuna mlinzi mmoja, yule sio wa taifa hili, wala sio miongoni mwa mataifa ambayo ni jamaa zetu tunashikana nao. Huyu ni taifa jingine kabisa. Taifa lao haliruhusu kumwinamia mtu yoyote. Sasa huyu ni mtu kampelekea Hamani habari. Haleluya. Huyu mtu sasa, ngoja leo tumuite, huyu ni mtu mbea. Kampelekea mtu Haman, kampelekea habari Haman. Huyu mtu ni mbea. Haleluya. Ila hajatoka Mbeya, ni mbea. Haleluya. Amempelekea habari Haman. Sasa Haman anauliza kwamba aliajiriwaje? Aliajiriwaje huyu? Tufahamu kwa nini aliajiriwa. Okay. Sasa hapa yule mtu ambaye kampelekea habari anasema shughulika na huyu mtu. Hata sisi pale getini hatumtaki. Walikuwa hawamtaki getini kwa sababu gani? Alikuwa haruhusu magendo. Utasoma vizuri sura ya 5.
Alikuwa hataki magendo. Mordekai alikuwa hataki rushwa. Mordekai alikuwa hataki hila. Mordekai alikuwa hataki uongo. Kwa hiyo pale getini walikuwa hawamtaki, hawampendi. Zile habari zilipofika, akapewa habari hizo Hamani. Hamani akasema kwamba okay, sawa, nakushukuru kuniletea habari. Sasa ombi la yule mtu wa getini ilikuwa kwamba Hamani ashughulike na Mordekai peke yake. Hamani akapata ufunuo. Akapata ufunuo. Ufunuo hauko kwa ajili ya wacha Mungu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo uko kila sehemu. Ufunuo upo. Ndio maana hata unaona kwamba sasa kuna ushoga, kuna nini, kuna ulawiti, kuna nini. Hayo yote ni mafunuo ya kuzimu. Hayo yote ni mafunuo ya kuzimu. Watu badala, kuna watu wengine kule duniani wanakunywa pombe, wanalewa. Alafu wengine wanapata ufunuo wa kuvuta petroli. Huo ni ufunuo. Kwa hiyo mafunuo yako pia katika ulimwengu wa giza. Aha, Hamani akapata ufunuo akasema hivi, nikishughulika na Mordekai nitakuwa sijafanya kazi. Kwa sababu nimeshaambiwa hawa ni taifa, ni watu wako wengi, nao wamejichanganya changanya katika majimbo yote 120. Nitafanya sample, ninaenda kuwachukua kila sehemu. Tutahakikisha kwamba wote tunawachukua, ili kabila la Wayahudi wote tunawaua. Mordekai mpango, Hamani mpango wake ukakaa vizuri. Kwa hiyo Mordekai akawa kwenye mawindo. Sasa aliyempa taarifa Haman ni huyo huyo aliyekuja kumpa taarifa Mordekai, kumwambia kwamba hivi umesikia? Ehe, nimesikia nini? Hey, ninasikia waziri mkuu Haman amesema watu wa kabila lenu wote anawatowesha. Haleluya. Utakapoenda kusoma sura ya 4, Biblia inasema kwamba basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika alizirarua nguo zake. Hakuota ndoto wala kupata maono. Aliletewa tena umbea. Aliletewa tena kwamba unajua, najua nini? Waziri mkuu amesema kwamba Wayahudi wote anaenda kuwachinja, wote anawatowesha. Aliposikia hiyo habari, alafu akaona wapangaji na haya, huyu anayemwambia ni mtu mwenye nia mbaya, na yeye akajua jinsi wanavyoishi pale getini. Alipoiangalia sura ya Haman akasema huyu anachosema ni sawa. Mungu alitaka nijue mpango wao, sasa nimeshaujua mpango wao. Haleluya. Huyu mtu aliposikia anakwenda kwenye mpango wa tofauti sana. Aliposikia, Biblia inasema kwamba akatoa nguo zake za kawaida, akavaa nguo za magunia, akaomboleza, akalia, alafu akafunga. Haleluya. Yuko kwenye vita kupigana na upinzani. Yuko kwenye vita kupigana na upinzani. Wewe umesikia habari mbaya mara ngapi za kukuhusu wewe? Alafu unakula keki. Unakula keki, unakula pilau na habari mbaya umezisikia. Umesikia habari mbaya, unafikiri wanatania. Hawatanii. Unakula keki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia habari mbaya unasema kwamba ngoja nishushie na soda. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anafahamu namna ya kupigana na upinzani. Aliposikia yeye akufanya huo mzaha. Na Biblia inasema kwamba moja kwa moja akaangalia kuna watu gani ambao anaweza kuwatumia ili wafike sehemu fulani, ili upinzani uzimwe. Nani anaweza kuuzima upinzani? Nani tumtafuta azime upinzani? Hakufanya kikao na mtu. Ila yeye moja kwa moja alipofunga akapata ufunuo kwamba anataka kumuona Esther. Anataka kumuona Esther kwa sababu Esther yuko kule ikulu. Akapata ufunuo Mordekai kwamba yuko ikulu kwa sababu ya nini? Je, ni kwa sababu ya kuolewa? Mbona walikuweko wanawake wengi wazuri hawakuolewa na huyo Ahasuero? Hayuko ikulu kwa ajili ya kuolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayuko ikulu kwa ajili ya kuolewa.
Unaweza ukawa sehemu fulani na watu wote wakajua huko kwa ajili ya jambo fulani. Huko Upendo Living Church kwa ajili ya nini? Kila mtu anafahamu huko kwa ajili ya kusali. Ni kama vile hao watu walikuwa wanafahamu kwamba Esther yuko kwa ajili ya kuolewa Ikulu. Lakini Mordekai alipata ufunuo kwamba hayuko kwa ajili ya kuolewa Ikulu. Yuko kwa ajili ya wakati kama huu. Haleluya. Wakati ambapo shetani ameinuka, Esther yuko kwa ajili ya wakati ambao shetani atainuka ili ampige chini huyo shetani. Hayuko kwa ajili ya kuolewa. Lakini kwenye fahamu za kujumlisha jumlisha yuko kwa ajili ya kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe je, uko hapa katika hesabu za kujumlisha jumlisha au kwenye lile kusudi la Mungu? Kwenye lile kusudi la Mungu ndio ufunuo ambao Mordekai ameupata kwamba Esther yuko kwa ajili ya huu upinzani ili aumalize. Utakapoinuka ataumaliza. Ndio maana yuko pale ikulu. Hayuko kwa ajili ya kuolewa, sio kwa ajili ya kuwa mke wa Ahasuero. Ila hesabu ya juu juu yuko kwa ajili ya kuwa mke wa Ahasuero. Hiyo ni mitazamo miwili tofauti. Mitazamo miwili tofauti. Tumeokoka wote tunakwenda mbinguni. Haleluya. Tumeokoka wote tunaenda mbinguni. Huo ni mtazamo wa kujumlisha. Huo ni mtazamo wa kujumlisha. Kwa sababu Mungu anaposema naye anasema kwamba nimekuokoa ili uwe mtumishi wangu. Hesabu ya kujumlisha hesabu kwamba tumeokoka ili tuende mbinguni. Alafu Mungu anasema kwamba nimekuokoa ili uwe mtumishi wangu, unitumikie. Mbona hasemi kwamba nimekuokoa ili uende mbinguni? Anasema kwamba nimekuokoa ili uwe mtumishi wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wameokolewa ili wawatie moyo watu wanaokata tamaa na kuchoka. Wawatie moyo, wewe nimekuokoa ili utie moyo watu. Kwa hiyo kwa hesabu ya jumla jumla nimeokoka ili nisali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ufahamu unapaswa kuwa na mitazamo yote katika usahihi wake. Mtazamo wa jumla wa watu wote sawa, lakini mtazamo ambao ni kusudi barabara. Paulo anasema kwamba si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Nakaza mwendo nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo. Kwamba kitu gani Yesu alikuja kunitafuta mimi? Nilikuwa mwenye dhambi. Paulo anasema nilikuwa mwenye dhambi, nilikuwa mtukanaji, nilikuwa mtu sifai. Kwa nini Kristo akaja kunikamata mimi? Kitu kilichomfanya Kristo aje anikamate na kaza mwendo nipate kukishika iko. Maana kusudi la Mungu kunitafuta mimi, hilo ndilo nalitafuta pia kwenye maisha yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mordekai akapata ufunuo kwamba Esther hayuko ikulu kwa habari tu ya kuolewa. Na kweli alipoenda kwa Esther, Esther akajitetea akasema kwamba unafahamu Mordekai, baba yake mdogo, unafahamu baba, toka mimi nimekuja hapa na mume wangu maisha yetu sio mazuri. Kwa nini? Hata sasa hivi tunapozungumza na wewe nina mwezi mmoja sijawahi kwenda kwa Ahasuero kwa sababu hajawahi kuniita. Kwa sababu hakuna ambaye anajipeleka. Hata mimi mke wake siwezi kujipeleka mpaka yeye atakaponiagiza niende. Kwa hiyo ni mwezi mmoja hajaniita. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake nina mgogoro mkubwa na Ahasuero kiasi kwamba siwezi hata wewe kukusaidia kwa namna yote. Kama ulifikiri unaletea habari niende kwa Ahasuero mfalme, siwezi. Kwa sababu no connection. Hallelujah. Mordekai kwenye kichwa chake anafahamu kwamba haukuja hapa kwa habari tu ya kuolewa. Kuna habari nyingine kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Sasa mambo ya msingi ya somo. Jambo la kwanza, adui yako anapopandishwa cheo unafanyaje? Adui yako sasa huyo, alafu kapanda cheo. Sio Wapentekoste tunafikiri maadui hawapandi cheo, wanapanda cheo. Ushawahi kusikia tukisema kwamba tuombe kwa ajili ya uchaguzi? Watu wanasemaje? Mungu weka madarakani watu waliokoka. Rais awe ameokoka, makamu awe ameokoka, waziri mkuu ameokoka, kwa majeshi awe ameokoka, spika wa bunge ameokoka. Unapanga watu wako waliokoka ba. Haleluya.
Alafu kuanzia mwanzo mpaka mwisho anashinda Muislamu, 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 Muislamu. Uliomba ukomba. Mungu alikuwa asikia, alikuwa anasikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unafanyaje adui yako anapopanda cheo? Ni conflict, ni mgogoro mkubwa sana adui akipanda cheo. Ni mgogoro mkubwa sana. Cha msingi unachopaswa kufikiri kwanza kabla ya hatua zozote, adui yako anapopanda cheo, ujue kwamba kuna ajenda ya kukuharibu, ndio maana amepanda cheo. Kuna ajenda ya kukuharibu, ndio maana amepanda cheo. Na ni ajenda ya shetani kabisa ya kukuharibu, ndio maana amepanda cheo. Sasa kwa sababu Mungu sio moga, huwa haogopi adui yako kupandishwa cheo. Na wewe utakiwa uwe na akili za kuogopa ogopa, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu na baba yako sio moga. Yeye Mungu huwa haogopi adui yako hata kama atapanda vyeo vingapi. Sisi binadamu huku ndio huwa tunaogopa. Mungu haogopi adui yako kupandisha cheo. Yeye Mungu anacheka adui yako kupandisha cheo. Na mikakati yake adui Mungu anaicheka. Haleluya. Kwa hiyo manake adui anapopandishwa cheo kunakuwa na ajenda nyuma ya pazia ambayo imejificha. Na ajenda hiyo manake ni kwa ajili ya kukuharibu wewe. Wewe inakuwa nyuma ya pazia. Sasa unapaswa uwe makini kwa sababu adui yako amepandishwa cheo. Unapaswa uwe makini. Utembee kwa step, kwa busara. Utembee kwa maarifa. Wala sio kujipendekeza kwake. Na watu wengine adui wao akishapanda cheo sasa anajipendekeza, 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 hapo hapo anakumeza. Anakumaliza. Haleluya. Swali la msingi la kujiuliza na kuona kwamba adui yako hana chochote cha kukufurahia kwako. Yaani wewe adui yako ulale njaa hafurahi. Ule ushibe hafurahi. Uvae nguo nzuri hafurahi. Utembee na vilaka hafurahi. Hakuna kitu ambacho adui yako huwa anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanafikiri kwamba adui anafurahi mimi ni anafurahi tu mimi niwe kwenye shida, anafurahi mimi niwe kwenye shida, anafurahi. Hapana, yani hafurahi chochote, hafurahi. Ukitabasamu hafurahi. Ukiamka hafurahi. Ukiwa mzima hafurahi. Hakuna chochote anafurahia.